Hapa tunavyozungumza na wewe na msikilizaji ambaye umeichagua EastAfricaRadio kupitia kipindi cha Mamamia, pengine kuna changamoto unakutana nayo ama unayo na uelewi ufanye nini, ujui unaitatuaje, umekata tamaa na umesema mwenzangu bwana, mie tena basi naona kama fungu langu la kukosa. Sisi tunakwambia kwamba fungu lako sio la kukosa.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo Dr. Hassan anataka kutupa elimu ili usije ukavunjika moyo na nguvu zikakuishia katika kulitafuta suluhisho la hizo changamoto ambazo unakutana nazo kwenye maisha yako. Karibu sana Dr. Hassan.
Nashukuru sana.
Nikupe mrejesho, kuna dada alitusikiliza kutoka Switzerland.
Mm.
Vile ulivyo, maana tunazungumzia changamoto za maisha, uligusia swala la mtu ukisha chafuliwa ukafunikwa kabisa na kile kiza ulichokitaja.
Mm. Mm.
Yaani unajikuta hata kwenye ndoa ni mzungu wa nne.
Mm.
Kaolewa na mzungu, basi imagine wanalala mzungu wa nne.
Mm. Mm.
Wazungu walivyo na mahaba na wake zao.
Yeah. Lakini
Wazungu mahaba wameatolea wapi dada?
Kweli tena.
Mna
Yani ni vitu ambavyo yani huwezi kuvitarajia.
wana upendo sana wazungu, ni kweli kabisa.
Yani wana uzungu lakini wanalala mzungu wa nne, yeye na
Mzungu wa nne.
Yaani kama vile wewe baba yako hajampenda wewe mama yako.
mume wake mzungu. Umeona eh? No, kwenye maua yao tunawapa.
Ushawahi kudate nao wazungu au mnaona kwenye movie?
Hatujawahi, lakini
Basi msilete vitu vya
Na wengi kwenye
kiukweli.
maigizo.
movie hawaongopagi, wana act
Wala
Subutu.
uhalisia. Sisi labda ndo tunaongopa.
mwenzenu waka, mwenzangu wenzetu wamebarikiwa.
Kama mwenyewe babangu kabarikiwa akampa mahaba mamangu sio poa.
Kwa hiyo anapitia, hatukatai, hata Waswahili tuliobarikiwa pia tupo.
Hajakataa, hajabisha.
Kwa mfano kama mimi mwenzangu nina mahaba kama yote, sikatai.
Tupo ndo manake. Oyo.
Tunasubiri watu waje watupe ushuhuda.
Lakini wenzetu wangu. Kwa hiyo dada, wakati umeongea nikamtumia mpaka namba yako.
Mm.
Anasema hali ni tete, nyumba inawaka moto hivi.
Mm.
I was like alikusikia hapa na kutoka Switzerland, kwa hiyo nikasema nitakupa huo mrejesho wako.
Na alinisikia kwenye kipindi. Mm.
Karibu.
Sawa. Kwanza katika maisha ili ufanikiwe inatakiwa uwe na misingi mikuu miwili. Katika maisha ili uweze kufanikiwa inatakiwa uwe na misingi mikuu miwili. Msingi wa kwanza, maisha inatakiwa ujipambanie. Msingi wa pili, maisha inatakiwa ujisimamie. Hii ni misingi mikubwa sana katika maisha.
Ndio.
Huwezi kufanikiwa mpaka uwe na misingi hii miwili.
Ndio.
Kujipambania ni nini? Kujipambania ni kitendo cha kuweza kutafuta njia za kuweza namna gani ya kutatua matatizo yako.
Ndio.
Ndio kujipambania. Yaani unapokuwa na matatizo au unapokuwa na mikwamo, lazima uwe na njia za kutafuta namna gani ya kuweza kutatua changamoto zako au matatizo yako.
Yeah.
Yaani huwezi kuwa na matatizo ukasema ukanyosha miguu ukajua matatizo yataondoka bila kujipambania.
Yasubiria kufa.
Yasubiri hatima yake.
Unaelewa eh? Na kujisimamia ni kuweza kusimamia malengo yako au kusimamia mafanikio yako uliyoyapata baada ya kupambana. Si tunaelewana vizuri?
Na vizuri sana, yani tunakwenda pole pole, tuko pamoja.
Naam.
Kujisimamia maana yake ni kuweza kusimamia malengo yasikuponyoke ukarudi kama mwanzo ulipotoka. Sababu kuna mtu inawezekana ukawa msingi wa kwanza umefanikiwa vizuri sana, umepambana, umepata, sawa, umefanikiwa, lakini sasa usimamizi ukawa mdogo.
Ndio.
Unaweza ukawa unauza vizuri biashara, sawa, lakini ukatoka nje ya nini ile malengo, ina maana usimamizi utayumba na utarudi kama ulipotoka. Kwa hiyo haya ndi maisha. Sasa katika changamoto hizi za kimaisha nimeona nianze hivi kwa sababu ili tuwape watu mioyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna watu wana matatizo lakini wameshajikatia tamaa. Watu wengi wanatusikiliza katika kipindi, lakini kuna mtu ameshakopi maisha yake kwamba wataalamu wanaozungumza ni wale wale,
Yeah.
Hawana jipya.
hawana jipya. Hapana, sio msingi wa maisha.
Msingi wa maisha subutu. Unaposikia habari njema yoyote, hebu ngoja ni subutu kwa huyu dokta, kila siku namsikiliza, hebu ni subutu niombe Mungu, nini nitafanikiwa.
Iendee.
Ndo pale kupambana.
Mm.
Wote tunaowaona wamekaa vivulini na wote tunawaona sasa hivi watu waona weekend.
Yeah.
Weekend tunaijua sisi, lakini kuna mtu kila siku anatumia. Huyu amepambana, hajafanikiwa bila kupambana, hajapata pesa bila ya kupambana. Elewa eh?
Mm.
Alafu akaweza kusimamia malengo. Nataka niseme kwamba katika maisha nilizungumza, nyota ndio kiungo au ndio mfumo wa maisha, au nyota ndio fungu la maisha katika riziki.
Mm. Yeah.
Riziki kwa lugha nyingine mtu anaweza asielewe. Lugha nyepesi, riziki ni kipato.
Mm.
Chochote chenye kupata ni riziki. Katika nyota nataka niseme jambo moja kwamba mchawi anatumia njia za kulogea nyota. Kuna njia kuu tatu wanazotumia wachawi kulogea nyota.
Hapo sasa.
Hapo tunaanza.
Njia ya kwanza.
Njia ya kwanza manake nyota inalogwa.
Hmm.
Njia ya pili, nyota inafungwa. Njia ya tatu, nyota inafukiwa.
Mm. Du.
Ai!
Sasa ikifikiwa mwenzangu hapo si ndo basi.
Ndio kushabali yako tena mpaka ukafukuliwe leo.
Ha?
Nyota inafungwa.
Inalogwa la kwanza,
Inarogwa. Alafu inafanyaje?
Inafungwa,
inafungwa.
Inafungwa alafu inafukiwa.
yani inazikwa kama vile mtu anavyokufa ya.
Haya, tuanze na hiyo njia ya kwanza kwenye kurogwa kwa nyota.
Hmm.
Kulogwa kwa nyota ni pale inapotumika manuizi ya picha yako. Mchawi anatumia picha katika hii hatua ya kuloga, anatumia manuizi. Manuizi kutumia picha yako wewe fulani, kwa sababu picha ndio taswira ya mtu. Nilizungumza taswira ya mtu iko kwenye picha yake,
Mm. Yeah, yeah.
Naam, naam.
kwamba huyu ndio fulani.
Mimi nimekuelewa vizuri sana siku ile.
Elewa eh? Sasa inatumika picha katika kulogea na katika kumvaa manuizi ya kichawi.
Mm.
Na hii manuizi inaenda sana katika upande wa kiza, ule uchawi wa kiza, kwamba lugha nyepesi maana yake katika manuizi ndio pale unaposikia nyota yako chafu,
Mm, mm, mm. Ndio.
Nyota imechafuliwa.
nyota imechafuliwa.
Mm.
Kwa sababu kuna kuchafuka nyota na kuna kufungwa nyota na kuna kufukiwa nyota, vitu vili tofauti.
Kwa hiyo aliyechafuliwa nyota si aliyefungwa nyota, wala si aliyefanyaje, aliyefukiwa.
Ni tofauti. Aliyefukiwa nyota.
Aliyefukiwa.
Hatari.
Ama vinaweza pia vikakupata vyote vitatu.
Unaelewa
Huyu tena jamani, mtu akikufanya hivyo tena jamani, tena si ndio kakumaliza tena kusha habari yako.
Eti doctor, inawezekana mtu akafanya yote matatu?
Sasa kule kuchafuka ndio nakuja sasa huko.
Okay, thank you.
Manake ni ile kwamba nyota yako chafu. Unaweza kuwa ni nyota chafu lakini ikawa haijafungwa.
Mm.
Kuchafuliwa kwa nyota ni imegawanyika tabaka mbili. Kwanza kuna ile kuchafuliwa, manake unaweza ukachafuliwa haiba au ile mvuto wa mwili ukachafulika.
Mm, mm.
Kama nilivyosema awali.
Yeah.
Sasa unaweza ukachafuliwa hivi viwili, lakini usifungwe. Kufungwa kwa nyota ni kule kufungwa kipato
Mm.
ambayo inatumika kimvuli. Katika kipengele hiki cha pili cha kufungwa, kufungwa inatumika kimvuli.
Cha kufunga kivuli, sio kwenye kurogwa kule inachukuliwa picha yako,
Ile ni picha.
Mm, mm.
taswira. Hatari.
Unaona inatumika kimvuli. Kimvuli.
Maana yake ni ile umechotwa kimvuli, maana yake imechotwa nyota yako,
Ndio.
Basi mimi nilipokuwa nasikia hiyo kuchotwa kivuli mwenzangu,
inatumika kimvuli.
Ukajua kivuli hiki
nilikuwa nikitembea mwenzangu natembea nageuka nyuma.
kipo.
Je, mtu kachota kwenye kivuli changu pale ndio nilikuwa najua yani kwamba unavotembea kwamba kivuli anakuchota pale, yani wewe unavotembea mtu si kile kivuli chako anachota pale mchanga kwenye kivuli chako.
Hata mi bado naelewa hivyo kwa kwenye kivuli anachota mchanga kwenye nani.
Hiyo ni namna ya njia, yani namna ya vifaa vinavyotumika
Kuchota
Asante.
katika inaweza ikachukuliwa nguo ambayo ni
kivuli.
Asante.
jasho lako.
Ala.
Ele, ndio maana nilete nguo yake ya ndani.
Ndio.
Au wengine wanasema uzi.
Ai.
Unakumbuka yule dada aligombana na mdogo wake, ambaye dadangu alichukua uzi kwenye nguo yangu.
Lete uzi. Sasa vile ni
Viatu. Mpaka viatu abeba.
Ndio.
Maushangaa viatu mama ndani ghafla havionekani.
Kweli.
umeelewa vizuri.
Yeah.
Ndio.
Sasa au mtu anaweza akachota hata ile nyayo.
Ehe, na nyayo pia.
Sasa ile ni aina ya uchotaji kimvuli na aina ya kufungwa kimvuli au na aina ya kufungwa nyota.
Hatari. Nyota.
Tumeelewana eh?
Mm.
Sasa hii
Na ndio mimi hapa ninakumbuka, na ndio maana kuna siku ulisema kwamba katika uchawi wowote lazima usike mtu wa karibu. Kwa sababu hivi vyote mtu ili kuvipata,
Ndio.
Mtu wa karibu.
wewe nguo yako ya ndani mtu ataipata wapi kama aje nyumbani kwako wewe?
Aso. Shoga yako, wadogo zako, ndugu yangu.
Tuendelee.
Shughuli pevu.
Naelewa eh?
Naam.
Na katika hatua ya kufungwa kumegawanyika tabaka tatu. Kuna kufungwa ufahamu, kuna kufungwa mwili, kuna kufungwa mikono.
Mhm.
Sasa ukinifunga ufahamu mimi si ninakuwa kama vile zezeta.
Unajua maneno yangu haya
Ndondocha.
unajua maneno yangu yana utofauti kidogo, kwa sababu si maneno ambayo inanukuu kwenye mitandao
Naam. Ndio.
Yeah.
au kwenye gazeti. Ni maneno ambayo yanatoka kwenye kipaji changu.
Naam.
Ndio maana unaona kuna utofauti kidogo,
Kabisa.
Ndiyo, na ni kweli.
kwa sababu katika hiyo
Hiyo ni kweli kabisa.
Kufungwa.
kufungwa nyota ambao ndio kufungwa kimvuli vimegawanyika tabaka tatu.
Naam.
Kuna kufungwa ufahamu, kuna kufungwa mwili,
Ndio hiyo ufahamu, mikono,
Mwili.
alafu mikono.
kuna kufungwa mikono. Kufungwa ufahamu ni nini? Manake njia wanazotumia, wanatumia nyota yako ambayo imebeba mfumo wa maisha.
Ndio.
Yaani hapo tunazungumzia maisha tu, sizungumzi
Sawa sawa.
Ndiyo.
chochote zaidi ya maisha.
Sawa sawa. Naam.
Sawa eh? Changamoto na mikwamo watu wanavyokwama. Kufungwa ufahamu manake ni pale mtu anapokuwa hajitambui.
Kwa namna gani?
Hajitambui yani ufahamu wa maisha yake.
Yupo yupo tu.
Hujawahi kuona kesi mtu kawa yani amekuwa mlevi mpaka anatelekeza familia yake.
Acha tu. Acha tu.
Tunawaona.
Acha tu.
Elewa
Tunawaona.
Kumbe.
Yaani
eh?
Acha tu.
akikaa, yani umwambie kitu chochote, yani mawazo yake hamwazi, kama ni mke, kama ni mwanamke hamwazi mume, hawazi watoto, pombe.
Ah ah. Hawazi kazi chochote.
Kama ni mwanaume hawazi mke, hawazi watoto, pombe. Wapo tunawaona.
Kwa hiyo unakuta
Na wengine hana mwanamke kabisa.
Ye ni ulevi.
Yeah, yani hata na ukimwangalia umri wake, yani hana mwanamke, hana mtoto, ulevi tu na yeye.
Kwa hiyo kumbe yule
ile ni kufungwa ufahamu.
Maskini. Do.
Hata dada Rita amezungumza neno zuri. Kuna wengine unakuta manake ni kujitambua. Mimi nani? Nimetoka wapi? Niko wapi?
Naenda wapi?
Nataka nienda wapi?
Mm.
Sasa mtu unakuta akili anayo. Manake akili ni utofauti wa uchizi na alikuwa na akili timamu.
Yeah.
Naam, naam, naam.
Kwamba una akili ya kujua utendalo, lakini huna ufahamu wa kufahamu utendalo.
Sawa sawa.
Kuna tofauti ya akili na ufahamu.
Yeah.
Sawa eh? Akili ni hiki kibaya, hiki kizuri, ndio akili. Ufahamu kujitambua, ninachokifanya kina madhara gani? Sasa inaweza kuwa kina madhara, mtu ndo
Ndo
Kifanya hiko
Akifanya hicho
anakifanya.
hiko.
hicho.
sawa eh? Kina faida gani? Hakina faida. Kwa hiyo ndio maana nikatia mifano katika ufahamu, maana yake ulevi wa kupitiliza, kutelekeza familia, mtu anakuwa na changamoto za maisha, Anaona kunywa pombe ndio suluhisho.
Ndio suluhisho. Dr. Hassan, shikilia hapo.
Sasa ile inakuwa tayari kumbe ilishakuwa ni kifungo umenuisiwa.
Pasi na yeye kujua.
Wewe hujui.
Tunarudi.
Msikia kwenye kipindi. Huyu ni kiboko yao, eh?
Yupo Dar es Salaam, lakini kama wewe sijui upo Tanga, kama upo Mwanza, upo Kagera, upo Moshi, upo Arusha, Dodoma, Singida, Mtwara, Kampala, Nairobi, Dr.
Mara, Ruvuma kwetu huko. Lindi.
Hassan Mganga anafika. Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana naye.
Ndio.
Na anapatikana kupitia namba 0753
0753 66 53 88
66 53 88 au 0612
0612 96 53 88.
96 53 88. Acha kulalamika, acha kumzungumzia vibaya mtoto wako, sijui mumeo, dada yako, kaka yako. Pengine huyo kafungua ufahamu, watu washamtengeneza, pengine watu wamechota kivuli chake.
Yeah, kabisa. Oh, au unyayo shoga yangu.
Jamani, changamka jamani, haya mambo sio kudevela devela, unajua. Yaani hapa mimi Dr. Hassan pale kati anaongea, kuna mtu ninamuona na kwamba yule mpaka vidole vyake vimekuwa kama virungu.
Kuwazawaza mara mbili. Shoga, shoga.
Yaani figo tayari shapata athari kwa sababu ya zile pombe.
Shoga, yani tuko nao.
Kumbe ndo anakwenda kupotea hivyo. Unaweza wewe mtu gani wewe, mtu umeamka wewe uwazi kula pombe tu.
Huwezi kazi, pombe tu.
Hauna anachokifanya. Sio mambo ya kawaida. Jamani, nasemaje?
Huzuni sana ise.
Mpigieni Dr. Hassan, msitume ujumbe mfupi wa maandishi. Pigeni kwenye namba 0753
Piga
0753
0753 66
66 53
66 53
53
88 au
88
88
0612
0612
0612 96 53 88.
96 53 88. Na Dr. Hassan bado anaendelea kukufungua ili uone kwamba wewe hilo tatizo unaona la kawaida sio la kawaida, bali umefungwa. Karibu Dokta.
Ndio dokta, tuendelee.
Hii athari ya kufungwa ufahamu ina maana lazima jamii ikutenge. Kutengwa kwa jamii manake ule utu wako unapotea.
Maskini haupo.
Unaonekana wahovyo wewe.
Hata watu wanaachishwa kazi kwa sababu kwenye kazi kuna kitu kinaitwa discipline,
Maskini.
Naam.
Nidhamu ya kazi.
Ndio.
Yani kuwajibika. Sasa lazima utaachishwa kazi, utapoteza kazi, biashara. Nimepata watu badala ya kufungua saa 2 asubuhi, saa 1 anakuja kufungua saa 7 mchana.
Afu hata tashtuki.
Yeye anaona kwamba ni biashara yangu siulizwi na mtu. Kumbe tayari ule msukumo unakuwa haupo na unashuka kiuchumi kwa sababu ya ile kufungwa fahamu.
Haupo. Yeah.
Kwa sababu lengo la kufungwa ni pale pale kukuvuruga maisha yako.
Da.
Kuna mtu namfahamu nilikuwa. Yaani yule kwanza alikuwa benchi muda mrefu, alikuwa hana kazi. Akapata kazi, amepata kazi nzuri sana, unajua analipwa vizuri. Akaanza kwenda kazi baadaye sasa anakuwaga na shida hiyo ya ulevi. Akaanza tena ulevi. Pale alipumzika kwa sababu alikuwa hana pesa. Kwa hiyo akaanza tena ulevi. Yaani anakunywa pombe, Rita kesho haendi kazini. Mpaka watu maana kwa watu wengi wanaokunywa hizi pombe, lakini anakumbuka asubuhi ataenda kazi.
Maskini, sio kawaida
Yeye haendi kabisa kazini. Anapigiwa simu kuulizwa shida ni nini, hana la kusema. Mpaka kazi ikaisha.
Na ukuta ana uwezo, ana kipaji.
Tena kikubwa sana, yuko vizuri.
Du.
Nikaja kuamini kweli hii dunia ina mambo.
Yeah.
Na katika kipengele kingine hiki cha kifungo nimesema kuna kufungwa mwili, Ambacho yote iko katika upande wa kifungo cha upande wa kimvuli.
Ndio.
Maana nisema kimvuli kinafungwa, Au nyota inafungwa.
Ndio.
Ndio.
Sasa nimezama ndani zaidi katika nyota hiyo hiyo, manake inafungwa mwili. Yaani mwili tukiacha ufahamu, mwili kufungwa kwa mwili ni kuwa mwili unaumwa.
Maskini.
Yaani mwili unaumwa uzito. Nilizungumza kidogo kipengele.
Yeah, wiki iliyopita, nakumbuka.
Yaani mwili unakuwa unafungwa, unakuwa mzito hata kwenda kwa mganga kutibiwa.
Ndio.
Wapo.
Unaona hamna mwenzangu. Wala hata sijalogwa mimi.
Yaani wakilogo wanafunga mpaka mwili. Siku ambao unataka useme kesho naenda,
Ndio. Naenda, linatokea kutokea.
Wapi? Linatokea la kutokea.
Ai.
Mbona hai?
Sasa mtu anaweza akasema kawaida, lakini lazima yani nasema kujipambania,
Ndio.
Yeah.
Swadakta.
maana yake kutokubali ile hali uliokuwa nayo.
Yeah.
Kwa nini inakuwa hivi?
Sasa huyu mtu mimi natamani hapo kwa huyu aliyefungwa mwili tayari mazonge hayo kishayaona, tafrani kama hizo zinamuandama, lakini ndio mwili kafungwa.
Mwili.
Kila anapotaka kusema mimi nataka niende kwa Dr. Hassan, pengine atakupigia uzuri, ila sasa ndio ile kunyanyua miguu mara pap kateleza, mama guu limevimba.
Kwenda sasa. Hawezi tena kwenda.
Sasa huyu mtu anasaidikaje Dr. Hassan mpaka akakufikie na kafungwa mwili?
Mimi nasema kwamba kama ni mtu unaamua kutoka na magumu na tabu za kimaisha, ina maana yani inatakiwa subutu.
Naam. Ndio.
Yeah.
Mimi napokea watu hata kama wako namna hiyo.
Naam.
La kwanza nikimueleza tu ya kwake, kasema dokta, hivi jana ulikuwa na mimi? Kwa sababu mimi zote ulizonieleza ndivyo nilivyo.
Kweli.
Sasa namwambia wewe, madam nimekuona, basi hapa tiba yako imepatikana, kwa sababu hakuna tatizo lisokuwa na tiba.
Ndio. Yeah.
Nilizungumza kwamba yasiyokuwa na tiba ni mawili tu, kifo na uzee. Yaani sisi wote hapa lazima tutazeeka, hata ukiwa kijana aina gani.
Yeah. Yeah.
Wazee wetu pia walikuwa vijana eh?
Mzee lazima utakufikia.
Ndio.
Lakini wapo tuliowazika walikuwa hai.
Yeah.
Haya ndio mapito ya mwisho wa mwanadamu ambayo hayana tiba. Lakini matatizo yote ya kidunia Mungu ameyaweka na Mungu ameyawekea tiba zake.
Kuna ufunguo wa kufungulia.
Ukiona unatembea hapa kwa mtaalamu hujafanikiwa, sio kwamba eti tatizo langu halina tiba, bali wewe hujapata dawa yake ya kutibu tatizo lako.
Shikilia.
Na ndo nachokupendea mie Dr. Hassan Mganga.
Umeona eh?
Jamani, ukiona tatizo lako halijatibiwa, usione kwamba labda huyo mtaalamu labda yeye ndio wa mwisho.
Hatari. Imeshindikana basi.
Top of wataalamu.
Nimezunguka jamani.
Wataalamu hapo umezunguka tu, umeenda kwa wataalamu wawili tu.
Ndio umezunguka.
Hujakutana na baba lao.
Hujakutana kwa ngoja tukuulize, kwa Dr. Hassan ushakwenda? Dr. Hassan
Bado
Hapo
Mganga?
bado.
sasa. Hapo sasa.
Sasa sisi tunakwambia nenda kwa Dr. Hassan Mganga, alafu kama utajisikia kuja kutupa ushuhuda karibu.
Yeah.
Na Dr. Hassan anapatikana katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC. Sio, unanielewa vizuri?
Si.
Ila kama unahitaji kuzungumza naye hata kama uko mbali, ai,
Kifungo cha yani
Mikono alafu bado nyota kufukiwa.
tulia mama we.
nazama kote
Anamkumbusha ajue kwamba niko vizuri.
katika hii kufungwa mikono,
Naam.
mikono nayo inafungwa namna mbili.
Au unaangalia mikono yako.
Anaangalia mikono yake Rick.
Kuna kufungwa mikono kisimati, yani kipato, sawa eh? Kuna kufungwa mikono kutumika. Kuna kufungwa mikono
Kismati.
Kipato.
ambacho kuingiza kipato,
Ndo kismati hicho.
alafu kuna kufungwa mikono kutumika kismati.
Kutumika.
Yani kismati kiko pale pale, lakini kina sampuli mbili. Kuna kismati kufungwa usipate, kuna kismati kutumika
Naam. Kwa namna gani kutumika?
kwa nyingine nyingine. Kufungwa kupata ndio pale unapokuta kwamba kipato chako badala ya kupanda kila siku kinafanyaje?
Kinashuka.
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 Hatari.
Umeelewa vizuri eh? Na kushuka kwa hivi, manake mifano mingi ambayo tunakutana na jamii, ametoka mtu na biashara yake mikoani, lengo auze hapa Dar, badala ya kuingiza faida anakata nini? Mtaji. Kuna vitu vingi vinaendana hapo, vinayumba, yani mikosi, mara umekamatwa nini nini, mara yani unaonekana wewe tu ndo unaandamwa na vitu.
Vinayumba.
Yani.
Hii ni
Umejenga hapa umebomolewa hapa hivi.
unaona eh? Sasa hii ni maana yake ni kile kismati kunafungwa usipate, badala yake ushuke chini. Unaelewa eh? Ndio kile kismati eh? Kufungwa. Alafu kismati kutumika kwamba unaweza ukapata pesa, lakini ile pesa
Inavyoishaisha, inavyotumika tumika uelewi.
yani usifaidi pesa yako mwenyewe.
Maanake kufaidi kwa pesa ni kukutimizia malengo yako.
Ndio.
Neno kubwa hilo Dr. Hassan.
Si ndio? Unatumia jasho, unatumia nguvu ili ifanye upate yani manufaa na kile unachokitafuta ambayo ni pesa.
Yeah.
Lakini sasa unakuta unatafuta wanaotumia
wengine.
Nikupe mfano.
Na mimi ndo nilikuwa napataka.
Kuna mtu anaweza akapata pesa anamwazia kwenda kumpa mtu fulani. Yaani kachukua mshahara leo tarehe 2. Lakini moja kwa moja anaipitiliza kwa nani?
Kwa huyo mtu.
Si umeelewa?
Hapo sasa anaitoa yote.
Yote.
Alafu yeye akikaa sasa anasema
sasa hapo si ndio umelishwa nini limbwata lile?
Sio limbwata tena ndio umefungwa kutumika mikono.
Yaani kwamba
anakuwa mwanamke au mwanaume
isikufaidishe wewe.
Isikufaidishe wewe.
Ai, Dr. Hassan ngoja kwanza.
Na pale nimependa imani wifi yenu hapo nihudumia.
Mama hiyo hata usio hata wewe tu unaweza ukajikuta labda unampaasha. Sio tu lazima awe mpenzi.
Tunatoka kwenye scenario zote watu wapate picha pana.
Mwanzo mwanzo kweli ai halo. Basi nishakutumia. Umepata shangazi? Umeshapata hiyo nimekutumia. Jamani wewe sio hayo, sio mambo ya kawaida. Tunakubali kusaidiana kupo, lakini wewe sio mambo ya kawaida. Wewe unatupaga, tunatumaga. Sasa sikiliza. Jamani, Dr. Hassan anapatikana. Wewe ndo unajua kulingana na mifano na maelezo aliyotoa, wewe unajua umefungwa katika kipengele kipi. Usikaekae, usiridhike. Itakuja siku, hata siku ya msiba wako watu wakapata shida kutoa sadaka pale. Sio, unanielewa vizuri? Jamani, mtafute Dr. Hassan kupitia namba 0753 66 53 88 au 0612
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
96 53 88 Hizi ni nambari za kupiga jamani, usitume ujumbe mfupi, piga simu. Anapatikana Dr. Hassan sehemu yoyote kama unamhitaji anapatikana. Namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88 Tunamalizaje Dr.
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Hassan?
Nikimalizia kwamba katika hiko kutumika kismati, manake mikono inakuwa iko wazi. Kwa sababu mikono kuna kupokea, alafu kuna kuifanyia kazi ile pesa yako. Lakini kuna mikono inapokea na inatumia, yani huna ile budget ya kufanya kwamba hivi mwezi huu nimefanya nini. Sawa Hivi inakuwa. Alafu kuna mikono manake inakuja sasa pale kwenye michezo hii ya kibiashara, inakuja ile chuma ulete niliyozungumza kipindi cha nyuma. Katika hatua hii ambayo ningependa kuimalizia ni kwamba nilisema nyota huwa inafukiwa Kwa nyota.
kwa sekunde 30.
Kufukiwa kwa nyota maana yake ni pale zimetumika njia zote, umelogwa, umefungwa, alafu hatua ya mwisho kufukiwa maana yake ni kufichwa nyota yako isitibike.
Kwa hiyo hata akija kwako haioni, uioni.
Sasa uwe fundi.
Uwe mtaalamu kweli kweli.
Umeelewa
Dr. Hassan, hili somo la wiki ijayo.
Ijayo.
Maana muda ushakwisha.
Kwa kuweza kuifukua sasa ile nyota.
Sasa wiki ijayo hiyo hiyo tunaiandika. Tunaiandika wiki ijayo kufukiwa kwa nyota. Note down baby. Tutaje tu nambari za simu jamani.
Jamani, Dr. Hassan anapatikana kwa namba 0753
0753 66 88.
66 88
Narudia 0753 66 53 88.
0753 66 53 88.
Ya pili 0612 96 53 88.
0612 96 53 88.
0612 96 53 88.
0612 96 53 88.